Tafakari matendo yake, tafakari yale amekufanyia Jehova. Thank you, Spirit of God. We worship your name, God. We give you praise, we give you honor. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu. Asante kwa nafasi nyingine, asante kwa fursa nyingine umetupatia. Sema na moyo wangu, sema nami, sema nami, sema nami, sema na moyo wangu, paza sauti yako, sema nami, sema nami. Inua sauti yako, sema, sema nami, sema na moyo. One more time, sema, sema nami, Baba, sema, sema na moyo wangu, sema nami, naomba sema na moyo. Paza sauti yako, mwambie Bwana, sema, sema na mimi Bwana, sema, sema na mimi Bwana, sema na mimi, naomba sema, sema na mimi, sema, sema na mimi Bwana, sema na mimi, sema na mimi Yesu, sema na mimi, oh, sema na moyo wangu, moyo wangu wakutamani, natamani roho wako, natamani mguso wako, naomba sema na moyo wangu, wewe wajua nisiyoyajua, unaelewa njia zangu. Mungu sema nami, naomba sema na moyo, mwambie Bwana, sema nami, sema nami, sema, sema na mimi, sema nami, naomba sema na. Just open your mouth and ask him, Father, speak to me today. Mwambie tu Bwana, neno lako linapokuja, wacha neno lako likanikomboe, neno lako likaniweke huru. Paza sauti yako, I want to hear your voice. Mwambie Roho Bwana, niko hapa, zungumza na maisha yangu. Change my life, change my story, change my life through your word, change my life through your word, change my life through your word. Badilisha maisha yangu kupitia neno lako Bwana. Neno lako Bwana ni uzima ninayohitaji. Neno lako Bwana ni afya kwa mwili wangu. Neno lako Bwana ni uzima. Neno lako Bwana ndio siri ya mafanikio yangu. Bwana, zungumza na mimi mchana wa leo. Minister to me this afternoon, God. Minister to me this afternoon, God. Rakoshatalabahandi, rakasakatabahanda. Open your mouth and pray. Mwambie Bwana, zungumza na maisha yangu. Rakasatalaba, rekato zakata, rapata ladabahandi, rakasopradia mahandi, rakosa pradala dabahanda, rasata labahanda. I bind every spirit of destruction in this atmosphere in the name of Jesus Christ. As you hear the word, our life shall rise. As you hear the word, we are being set free. As you hear the word, we are being delivered. Tunapopokea hili neno Bwana, kuna kitu nachochea katika maisha yetu. Tunapopokea hili neno Bwana, unabadilisha hatima zetu Bwana, unaondoa laana, unaondoa mikosi, unaondoa mipango ya adui katika jina la Yesu Kristo. Minister to every heart, oh God. Minister to us, oh God. Naomba hata kama mtumishi wako Bwana, nitumie kama chombo chako, kama chombo chako, kama chombo chako God. Nipatie neema, nipatie na usemi wa kuzungumza na maisha ya watu wako God. There are things we deserve you to address in our life.
In the mighty name of Jesus, we give you praise, we give you worship, we give you honor, we give you adoration, God. Rababu satalarabahandi, rakasatalarabahandi. Lift one hand up and worship God. Inua tu mkono mmoja, mwambie Bwana ninakuabudu. Bwana ninakuabudu, Bwana ninakuabudu. Lord, I worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. Pokea ibada yangu Bwana, pokea ibada yangu Bwana. Shalala. Pokea pokea manukato ya sifa. Bwana pokea sema pokea pokea. I want to hear you. Pokea manukato ya sifa. Bwana pokea, Bwana sema pokea pokea ninakupa, pokea manukato ya sifa. Yesu pokea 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 ninakupa, pokea manukato ya sifa. Peke yako Bwana, Bwana pokea. Bwana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Yes Lord. Bwana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Paza sauti yako sema, Bwana wewe ni zaidi. Be louder than your neighbor. Shatalabahanda. Bwana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Sema wewe ni zaidi, Bwana wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi. Thank you Lord, thank you Lord. Bwana wewe ni zaidi ya manukato. One last time. Wewe ni zaidi, Bwana wewe ni zaidi ya manukato. Don't be distracted. Wewe ni zaidi, katabahandaraba. Bwana wewe ni zaidi ya manukato. We worship your name, O God, in Jesus' name. Can we put our hands together for Jesus? Put our hands together for Jesus. Amen. The blessings of firstborns. That is our topic. The blessings of firstborn. Sasa kama ni lastborn, sifikiri hii someone haikuhusu. Kuna vile inakuhusu. Are we together? The blessings of firstborns. Unaweza chezea tu hapo kwa hiyo sauti hapo. Naona Kemboy ana improve. Can you clap for Kemboy? Yeah. Hallelujah. The blessings of firstborns. The blessings of firstborns. Katika moyo wa Mungu kuna special place ya firstborn. Are we together? Katika moyo wa Mungu kuna nafasi special ambayo ni ya firstborns. Niko na verses mingi sana. 5 verses. Tutaanza na Exodus chapter 13 verse number 2. Exodus chapter 13 verse number 2. Nasema siku moja tutakuwa na screen, tutakuwa tunaweka hapo verses. Are we together? Tutakuwa na screen, tutaweka scriptures. Tutakuwa tukisema Exodus kuna mtu ana key in, unaionea tu hapa. Exodus chapter 13 verse 2, verse 1 and 2. Then the Lord spoke to Moses, saying, Consecrate to me all the firstborn, whatever opens the womb among the children of Israel, both of man and the beast, it is mine. Hallelujah. Mungu anasema kila ambacho kinafungua tumbo, consecrate, itenge, that one belongs to me. Are we together? Praise the Lord. Yeah. Chochote kinafungua tumbo, Mungu anasema hiyo ni yangu. Now, Genesis, rudi nyuma kidogo. Genesis 49 verse 3. Genesis 49 verse 3. Yeah. Genesis 49 verse 3. Kama uko pale sema amen. Reuben, you are my firstborn. You are my might and the beginning of my strength, the excellency of dignity and the excellency of the power. Huyu ni baba aliita watoto wake. Verse 2 inasema, gather together and hear, you sons of Jacob. Listen to Israel your father. Baba alisanya watoto wote akamwambia, kujeni niwaambie. Before aondoke duniani, aliita watoto wake. So a father is a prophet. Tell your neighbor, a father is a prophet. Baba yako hata kama anakunywa pombe ni nabii. Are we together? Akikwambia utafaulu, utafaulu. Praise God. Hallelujah. Sema amen. So Genesis 49 verse 3, Reuben, you are firstborn. Reuben, you are firstborn. He says, you are my strength, you are my might, I'm my power. You are the beginning of my strength. This is the excellency of dignity, the excellency of power. Hallelujah. Now, Colossians chapter 1 verse 18. Nitasoma mistari yote alafu ndio tutaanza kuhubiri sasa. Sijaanza hata kuhubiri. Bado napeana tu background. Wakolosai 1:18. Colossians 1:18. You are the mighty God, the great I am. Hallelujah. Hallelujah. Colossians chapter 1 verse 18. And he is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things he may have the preeminence. Hallelujah. Huyu ni Yesu Kristo. Ati Yesu Kristo ndio firstborn from where? From the dead. Najua vile nilisema nahubiri kuhusu firstborn, watu wengi mlikuwa mnasema na mimi ni wa pili, mimi ni wa tatu. Yesu Kristo mzaliwa wa kwanza kutoka mauti. Alo, Bwana Yesu asifiwe. So who is our firstborn? Who is our firstborn then? If Jesus is the firstborn, hii kanisa ni ya Yesu Kristo, na Yesu Kristo ndio mzaliwa wa kwanza. The firstborn from the dead. Hebrews chapter 12 verse 23 inasema kwamba to the church of the firstborn, kanisa ya firstborn. So this church belongs to the firstborn, who is Jesus, the Son of God. Hallelujah. Hey, hallelujah. Praise God. Praise God. Who then is the firstborn? So, jambo la kwanza tunajifunza, tulianza na Exodus chapter 13 verse 2. Firstborns belongs to God. If you are writing right. Firstborn, they belong to God. Mzaliwa wa kwanza huyo ni wa Mungu. Akuwe mnyama, akuwe mwanadamu, mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. So Mungu anaambia Musa, consecrate the firstborn, watenge, set them aside, they belong to me. Hallelujah. They are mine. God is speaking. Mungu anaongea anasema firstborn ni wangu. That one is mine. Consecrate them. Watenge, separate them. They belong to me. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, I wanted to write, firstborns are the womb opener. Firstborns are the womb opener. Firstborn ndiye anafunguanga tumbo. Praise God. Hallelujah. Firstborns are the womb openers. So watoto wote sio sawa. Are we together? Katika jamii ambayo ulitoka ama unatoka, hamko sawa. Firstborns kwa roho ya Mungu kuna nafasi yao special. Are we together?
Hallelujah. So when you talk of firstborns, we are talking of many things. Sio tu kuzaliwa peke yake ndio tunasema wewe ni firstborn. We are talking of so many things. Are we together? Number 3, we are writing. Ni mzuri kujanga na notebook. Unaona sasa? Number 3, we are writing. Firstborns are the strength, or firstborn reveal the strength of parents. Hiyo tumeipata Genesis chapter 49. Baba anaambia Reuben, you are my might, you are my strength. So kile inadhihirisha kwamba mzazi ako na nguvu ni firstborn. Hallelujah. Hallelujah. So Jacob anaambia Reuben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, you are my might, you are my strength. You are my might, you are my strength. So who then is a firstborn? So Mungu ni Mungu ambaye anapenda jamii ama anapenda familia. Are we together? Mungu anapenda nini? Familia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. God loves family. Ndio maana kanisa pia inaitwa familia, the family on earth. Are we together? Na katika hii familia ya kanisa, Yesu Kristo ndio mzaliwa wa kwanza. Jesus is the firstborn from the dead. Na kanisa ni kanisa ya Yesu Kristo ambaye anaitwa the firstborn. The church of the firstborn. Bwana Yesu asifiwe. So when we talk of firstborns, we are talking number one of those who are born first. Kuzaliwa. So kuna watu ni firstborns because wamezaliwa wa kwanza. Together. That is number one definition of a firstborn. Somebody was born before other people. Are we together? Number two, firstborn can be the first one to get married in a family. So you are firstborn. Are you now getting the point? Firstborn also can be the first one to get a job in a family, a good job. Hello? Hello? Ukiomba kazi lazima ukuwe specific. Unataka kazi gani? Baba, nipatie kazi. Unaweza kuwa hata soja. Ama unaweza pata hata ya supermarket, utakuwa unakuja kanisa. Sasa you have to be specific. Unaomba kazi aina gani? Ama utapata ni wanakupea off Monday. Na sisi tunakutaka hapa. So are you seeing? Bwana Yesu asifiwe. So firstborn pia ni wa kwanza kupata kazi ambayo inaweza saidia wengine kwa jamii. Unajua kuna kazi hizi za kusaidia. Acha nisiende hapo. You can be firstborn, the first one to finish school or the first one to enter college. Wa kwanza kuingia university, wa kwanza kuingia college, wa kwanza kumaliza high school, wa kwanza, you are now firstborn in that line. Tunapata kweli? Hallelujah. Unaweza kuwa hata firstborn wa kwanza kuendesha gari kwa hiyo jamii. You are firstborn. Are you seeing the way firstborn si kuzaliwa tu peke yake? Alone is not just by birth. You can also be the first one to be born again in that family. You can also be the first one to do ministry kwa hiyo familia. You are a firstborn. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa firstborn wa kwanza kuokoka na kuwa serious na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. So katika Biblia kulikuwa na mandugu wawili, mmoja alikuwa anaitwa Jacob, mwingine alikuwa anaitwa yeah. Nani aliiba baraka za mwingine? Jacob aliiba baraka za ndugu yake firstborn. So katika Waibrania, sisemi kitabu cha Waibrania, nasema the Hebrew culture, firstborns walikuanga na kitu inaitwa birthright. Birthright inamaanisha wakati baba anagawa urithi, yule mwenye alizaliwa kwanza yake inakuwa zaidi kushinda wengine. Birthright. Are you together? So ukisikia Esau aliuza urithi, sio tunaimba na sitauza urithi wa wokovu anasa zake. So ukiona mtu aliuza urithi, it means enye ilikuwa yake ikapewa mwingine.
Are we together? Na kuuza urithi ni zaidi tu ya inheritance peke yake. Hata Wakristo wanaweza uza urithi, hata wachungaji wanaweza uza urithi. Hey, hello, don't be distracted. Hallelujah. Praise the Lord. So, katika hiyo culture ya Ibrania kulikuwa na kitu inaitwa birthright. Birthright, it means the firstborn is entitled to more inheritance ama double. Double inheritance. Sasa Esau alikuwa mzaliwa wa kwanza, alikuwa ametengewa yake zaidi kushinda ndugu yake Jacob. Are we together? Ni mama yake tu ndiye aliswitch off, aliswitch tu. Wakasema wewe kimbia mbio, chinja kitu tamu, leta tupee baba akubariki. Praise God. Na usikie mama kama huyo. Hey, hallelujah. Usikie mzazi mwenye utapendelea moja. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So the first one to get a good job, the first one to go to university, to go to college, the first one to get married the right way. Hello? Unajua nikisema married the right way, I'm very choosing my words. Unajua kuna ile tu ya kuoleka, uliona tu jamaa ukapack vitu zako ukaenda. Ukaanza life. Sisemi hiyo. Hello? Praise God. Yeah, Chela, mbona unaniangalia? The first one to get married the right way. Now, but kama uliolewa in the other way, you can still make things right. Unaweza tafuta kitu mzuri, pelekea nyumbani. Hello? Praise God. Kemboya yo kushaenda kwa kina Magi. Kama hujaenda sasa. Praise the Lord. Yeah, so if maybe you came through other way, bado there's still room. Bado kuna miaka kwa hii dunia yenye unaweza fanya nini? You can go and make things right. Hallelujah. Tunafanya hivyo ndio kukuwe na baraka. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Ndio kukuwe na baraka. Baraka inapokuwa, struggle zingine hazitakuwepo. So their firstborns can be in many things. In many things. Are we together? Wazaliwa wa kwanza tu sio kwa kuzaliwa peke yake. Unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza kwa kufanikiwa. Are we together? Unaweza kuwa firstborn kwa kujenga nyumba. Umekuwa wa kwanza kujenga nyumba from your family. Mtu hajawahi jenga, kila mtu amekuwa tenant, then wewe unajenga. You are a firstborn in that line. Are we together? This message is so prophetic. Hallelujah. It's a very prophetic word. And this season most of our messages are going to be prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we getting something? So I wanted to write, firstborns opens doors for the rest of the family members. Firstborns, they open doors for the rest of family members. Firstborn anafungua mlango na wengine wanaingia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa kuna vita mtu mmoja anapopigana kwa familia, anapokuwa na victory kwa hiyo laini, wengine wanakuwa na wepesi katika hiyo laini. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unapojenga nyumba, kunakuwa na wepesi, wale ambao watakuja kufuata baadaye wanaweza wakajenga kwa wepesi. Sababu gani? Wewe ndio ujenge, kuna mapepo uliconfront. Are we together? Wewe ndio ufanikiwe, kuna demons ambazo zimevaa ya kwamba hakuna mtu atafanikiwa, na wewe ukazishinda. Because umezishinda, umefungua njia, you have paved the way for others to come in. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi firstborn huwa anajifunza bila blueprint. Nikisema blueprint namaanisha hakuna mahali alisoma, ni kama alikuwa anajaribu akiguess na akafanikiwa. Sasa wengine wakifanikiwa watakuwa na benchmark huyu ambaye amefanya nini? Amefanikiwa. Praise God. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Sasa wewe ukisema kwamba mimi kwa hii jamii yetu ni kama maisha itakuwa ngumu, wewe ukigive up umekataa kufungua njia kwa watu wengine wafanye nini? Wapite. Wewe unapofanikiwa, sio tu ufanisi wako, ni mlango umefungua, wengine pia watapita kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa we are talking about firstborns. They open the door for the rest. Sasa wewe ukishafanikiwa, itakuwa sasa inawezekana kwa watu wengine kufanya nini?
Fanikiwa. Watu wengine watapata kwa wepesi. So Yesu Kristo anaitwa the firstborn from the dead, ni wa kwanza kufufuka mwenyewe. Yesu alikufa na akafufuka, hakuwa amefaint. Praise God. Jesus did not faint, he died. Are we together? Na Yesu amekufa na akafufuka, na alipofufuka tunamuita the firstborn from the dead. Sasa saizi it is possible hata mimi na wewe tukikufa leo tutafufuka Yesu akirudi. Kwa sababu gani? Yesu Kristo ni firstborn. Alishashinda katika area ya kifo na mauti. Hey, hallelujah. Can we clap for Jesus? Can you celebrate Jesus? He's the firstborn from. So firstborn huwa anashinda vita. He wins the battles. Na wengine wanakuja wanapita tu kwa wepesi. Wanapita tu kwa wepesi. Hallelujah. Sasa kuna kuanga na kung'ang'ana katika jamii ambayo hakuna mtu amewahi inuka. Kuna kuanga na kung'ang'ana katika jamii ambayo nobody has risen. Wakati mtu mmoja anainuka, inakuwa rahisi kwa watu wengine kufanya nini? Kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Mungu anakufanikisha, it's not just for you. He's opening a door through you. Hallelujah. Tuko pamoja kweli? Nasema hivi, wakati Mungu anakubariki wewe, wakati Mungu anafungua njia zako, sio tu sababu yako, ameangalia kuna watu wengine, ni mlango amefungua. Bwana Yesu asifiwe. Hey, praise God. It is a door God is opening. So your prayer should be that it will not end with me. Sio mimi peke yangu nitafanikiwa kwa hii jamii. Kupitia mafanikio yangu, na niko na ufahamu ya kwamba mimi ni firstborn. Sio tu kwamba Mungu anataka kunifanikisha mimi peke yangu, Mungu alitaka kunifanikisha na ikuwe ni mlango kwa mafanikio ya watu wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa na ufahamu utajua kwamba when God is blessing you, He's blessing not only you but even for other people. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So the goal is not just you, the goal is to make you a door. Unakuwa mlango na watu wengine pia watapita kwa wepesi. Sababu gani? Wewe umefungua mlango. Hallelujah. So wazaliwa wa kwanza ni wale ambao wanafungua mlango katika jamii. Praise God. So unapokuwa wa kwanza kufanya ndoa, unapokuwa wa kwanza kufanya harusi, unapokuwa wa kwanza kununua gari, unapokuwa wa kwanza kuanza kufanya huduma, unapokuwa wa kwanza kupata kazi, unapokuwa wa kwanza kuwa na ndoa mzuri, wewe tu sio kwamba Mungu anataka ishie na wewe. You are a door that other people are supposed to access through you. Hallelujah. Are you loving the word of God? Number two, I want you to note that firstborns, they are patterns. Wazaliwa wa kwanza ni pattern. Pattern tutaitaje sasa? But I know you are understanding, si ndio? Firstborns are patterns. So when you are a firstborn, you are a pattern in a family. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa watu wengine watafanikiwa kwa kusoma wewe. Wakati wewe hukujifunza kwa mtu yoyote, watu wengine wanajifunza kwa kuangalia nani? Wewe. Amen. Amen. Wakati wewe ulijifunza kwa kufanya mistakes mingi, wakati watu wengine hawajifunzi kwa kufanya mistakes, they just observe you and they know what to do. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati umetoka kwa jamii ambao wewe peke yako ndio wa kwanza kuokoka, unapata kwamba kunaweza kuwa na struggle mingi, kunaweza kuwa na ugumu kwa wingi sana. Lakini wakati kuna watu ambao wamekutangulia, ambao walikuwa wameokoka, it is easy for you to understand some things. Kuna vitu vingine utapata kwa wepesi. Sababu gani? Kuna watu, kuna marking scheme. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So mzaliwa wa kwanza anapo struggle, wengine pia watafanya nini? Wata struggle. Mzaliwa wa kwanza anapong'ang'ana kimaisha, wengine watafanya nini?
Lakini mzaliwa wa kwanza anapofanikiwa inakuwa ni mlango amefungua, inakuwa ni pattern ambaye amefungua kwa ajili ya mafanikio ya watu wengine pia. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mzaliwa wa kwanza anamtumikia Mungu, kwa wengine kunakuwa na uwepesi wa kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Kuna baraka zingine ziko katika lineage. Tukiangalia maisha ya mtu kwa Biblia inaitwa Timothy. Timothy alikuwa pastor. Tukiangalia mama yake alikuwa anaitwa nani? Hey. Mama ya Timothy alikuwa nani kwa Biblia? Ni Lois ama Eunice? Eunice. Na mama ya Eunice ndio Lois. So unapata kwamba ndio Timothy atumikie Mungu, hii anointing ilianza na nani? Lois, shosho alikuwa mtu wa imani. From shosho, mama yake alikuwa mtu wa imani, then Timothy. So unapata kwamba kuna generational blessings. Ninajua what naambiwa generational curses peke yake, but I want to tell you there are generational blessings. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujifunze kitu kingine pia kwa maisha ya hiyo Genesis 49 kuhusu Reuben. Just go back there. Baba anaambia Reuben, you are my firstborn. Anasema you are my strength. Then anasema you are the excellency of dignity. Yaani mwenye amepatia baba heshima ni nani? Firstborn. Hallelujah. Praise God. So firstborns are the honor of the parents. They give the parent respect. So unapokuwa wa kwanza kufanikiwa kimaisha, mzazi wako kuna heshima anapata. Mzazi wako kuna the honor anakuwa nayo. Dignity. Praise Jesus. Hallelujah. So goal tu si kwamba ufanikiwe. Goal ni kwamba unapofanikiwa ni mlango umefungulia watu wengine wanafanya nini? Watafanikiwa pia. Praise God. Hey, hallelujah. Mungu angependa kwa jamii mtu mmoja ndiye ameinuka peke yake na wengine wote wanateseka. Mungu angependa ya kwamba unapofanikiwa ikuwe pattern kwa watu wengine wote kwa hiyo jamii wanafanya nini? Wanafanikiwa. Hey, hallelujah. Am I speaking to someone? Mungu angependa ya kwamba vile unamtumikia hivi inakuwa pattern, ndugu zako watamtumikia kwa kuangalia maisha yako. Vile unapenda Mungu hivi, it is a pattern. Other people observe. They observe you. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. So matarajio ya Mungu, expectation ya Mungu ni kwamba wewe ufanikiwe na sio tu ishie kwako, kwamba unapofanikiwa inakuwa ni pattern unajenga kwa hiyo jamii. Inakuwa ni kwamba mafanikio yako ni mlango ya watu wengine pia watafanya nini? Utafanikiwa. And I pray for you, you are going to make it in life. Bwana asifiwe sana. Sherehe ni wangapi kwenu? Ha? Namba 2. Kwani? Wawili. Sasa uko na kazi. Some of you have not understood me. Praise God. Uko na kazi. But is see to go by is in a good way. Praise the Lord. Unajua ukiwa last born ni tofauti na ukiwa first born. First born amezoea kuwa responsible. Haizi akaa tu ameangalia vitu vimeenda mrama, anachukuanga nafasi, ana correct kila kitu. Lakini bibi akikuwa last born alizaliwa wakati wazazi wamechoka, alikuwa anadekezwa sana. Kwani hapo ni last borns? But first borns are very responsible. Wawezi kaa tu vitu inaharibika na wamekaa tu. First born wanajifunzanga kuhustle wenyewe tu. Hakuna penye wanakopi, wanaangalia au ndio wanatazamiwa kwa jamii, wanajituma. Hey, hallelujah.
So vile Mungu anataka, Mungu angependa ufanikiwe, na mafanikio ambayo Mungu anataka ufanikiwe ni kwamba ukakuwe pattern kwa watu wengine pia. Vile unafanikiwa, watu wengine wakikuobserve wewe pia wanafanya nini? Wanafanikiwa. Now it does not end with you, but it becomes a pattern. Other people can prosper by looking at your life. Praise God. Hallelujah. Hey, hallelujah. So Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa the firstborn from the dead. Jesus Christ, the firstborn from the dead. So kwa watu ambao walikufa, Yesu Kristo ndiyo ambaye alikufa na akafufuka baada ya siku ngapi? Siku tatu. So Yesu Kristo ni pattern kwetu in the area of life and death. Bwana Yesu asifiwe. So firstborn tu sio kwa kuzaliwa peke yake. Kwa kuzaliwa ndio ni njia ya kwanza, but there is more than being born the first one. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hallelujah. So wakati Mungu anakupatia kazi wa kwanza kwenye jamii, is not just for you. Kuna watu wanaweza wakasaidia watu wa nje, lakini wasaidii ndugu zao. Hello? Kuna wengi wamejaa huko Nairobi. Wako tu huko Nairobi, they are making it in life. But nyumbani, nyumba yao imekaa on your marks. Tulienda Butea ama ilikuwa Siaya. Si tulienda hizo manyumba tulikuwa tunaziona huko. Nyasi imejaa kwa mlango hivi, na wenyewe wako Nairobi wanaishi kwa mabedi sita huko. Lakini nyumba zao nyumbani nyasi imemea kwa mlango. So there are people wakifanikiwa hata wakumbukangi nyumbani. Hello, I want to ask you, have you ever blessed your parent? I want to ask you that question. Na usinijibu. Sababu nikianza kucollect statistics utagundua watu wengi they have never sent something to their parent unless mzazi aulize. Shame on you. Tunakuja kanisani ndio tukue corrected, si ndio? Praise God. Hey, I'm rebuking some of you. I rebuke you in the name of Jesus. Sio tu mapepo tunakemea. Kuna time tunakemea watu. Hallelujah. So kuna watu wanaweza gift girlfriends lakini hawezi gift mtu. Kuna watu wanaweza gift girlfriend. Hata kumpea kidney kama ni wakukuacha atakuacha tu. Si mnasikia wimbo ya Stella? Stella alienda wapi? Tarehe 17 mwezi wa 7 akarudi. Na alirudi hakuwa peke yake. Praise God. So there are people, they can give friends, but they cannot give their family members. Hey. Mungu atusaidie sana.
Amen.
So I want to give you a target next year. If your parent is still alive, go and look for something. Nimekupea mpaka next year. Ikifika hii mwaka Mungu atanikumbusha, nitahubiri tena hii sermon. Next year a time like this. Mungu anikumbushe na nimuulize tena hiyo swali. Wangapi huu mwaka wamewahi bariki wazazi wao? Hello. Praise God. Utakuwa unang'ara vizuri na mzazi anavaa slippers ya red na blue. Lakini wewe uko na slippers ya kuingia washroom. Ya kuingia na kutoka nje. Na kuona. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hallelujah. Praise God. So I pray for you that you'll be the first one to make it in life. Hey, hallelujah. Na kuombea kwamba ukuwe wa kwanza kufanikiwa kwa hiyo jamii ambayo unatoka. Ukuwe wa kwanza ndio ukuwe pattern, ukuwe formula ya watu wengine pia kufanikiwa. Ya watu wengine kujenga.
Watu wengine kukuwa na jina mzuri kwa hiyo jamii. Mungu anapenda ukue hivyo. Praise God. Hey, hallelujah. You see, God is the lifter of men. Ninapoongea hivyo mtu anaangalia sasa mimi sina kazi, mimi sijasoma vizuri. No, God is a matchmaker. Bwana Yesu asifiwe. So firstborn ndio analetanga mzazi heshima. Mzazi anaheshimiwa sababu ya mafanikio ya mtoto wake. Firstborns. Firstborns. Mzazi anafurahia sababu gani? Mtoto wake ame make it in life. That is the joy of every parent. That is the joy of every parent. Kila mzazi angependa kuona mafanikio ama ufanisi wa watoto wake. Kila mzazi. It is in their hearts. Hakuna mzazi angependa kuona maisha ya mtoto wake iko chini ya maisha yake. No parent desires to see that. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hallelujah. I don't know if somebody has understood me. So there is a special place in the heart of God for firstborns. Kuna nafasi speciali katika moyo wa Mungu. Hiyo nafasi ni ya firstborns. Yule ambaye atakuwa kwanza kuinuka, yule ambaye atakuwa kwanza kubarikiwa, yule atakuwa kwanza kufanikiwa katika maisha, pamoja na wale ambao wamezaliwa wa kwanza. There is a special place. Mungu angependa kuona mafanikio yako, na mafanikio yako tu sio yako, ni kwamba unapofanikiwa ni mlango unafungua, wengine wanapaswa kufanikiwa. Ya kwamba unapofanikiwa, it is a pattern you are setting for that family. We pray today that God will help us, that God will prosper us, not only just for us, but there are people looking at you. Hallelujah. Vile uko hivi, kuna watu kwa jamii yenu wanakuangalia wewe. There are people looking at you. So we have to trust God for prosperity. We have to trust God for blessings. We have to trust God for a lifting. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja aliimba akasema, naomba niwe baraka kwa wengine, nisiwe sababu ya wengine kulia. Hallelujah. Praise God. Mungu anaweza akarewrite story yako. Sometimes unaangalia unasema na hapa kwa hii jamii hata hakuna mtu ameinuka, but God wants to rewrite our story. Mungu anataka kuandika story yetu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hallelujah. Mungu anataka kubadilisha story yetu. Mungu anataka atufanikishe. Mungu anapokufanikisha anakufanya unakuwa billboard. Billboard ama signpost. Signpost, maana ya signpost ni kwamba it is pointing towards something else. Are we together? Hey, hallelujah. Tukikuwa na signpost pale nje, itakuwa na arrow ina point towards something else. Are we together? So wakati Mungu anakufanikisha, you become a signpost. Watu wanapokuangalia, they see kuna Mungu mahali. Hiyo ndio maana ya signpost. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. I don't know if you understood what I was preaching. I don't know. Mungu anasema the firstborn is mine. The firstborn is mine. Yule wa kwanza Mungu anasema that one belongs to me. And I wanted to pray today that I'm going to be the first one to make it. I'm going to be the first one. Haijalishi ninakaaje namna hii, but I'm going to be the first one. I'm going to be the first one. I'm going to be the first one. The first one to make it in life. Kuna milango hazijawahi fungua kwa hii jamii. Nataka uamini Mungu ya kwamba Mungu atakusaidia. I know there are things you are praying for, but I want you to believe God that God, I want to be the firstborn. The firstborn. Kama Yesu Kristo amekuwa mzaliwa wa kwanza from the dead, I want to be the firstborn from the dead. Close your eyes wherever you are. Just lift your hands up, surrender to God. Mwambie Roho wa Bwana, najipeana tu kwako, najipeana tu kwako. Surrender to Him. I want to hear your voice.
Your voice, lift your voice, lift your voice. The firstborn belongs to me. There's a way the Lord desires to lift us. There's a way God desires that our life become a picture of His blessings. Surrender to Him, surrender to Him. Surrender to Him, surrender to Him. People are not praying, people are not praying. Mwambie tu Roho Bwana najipeana kwako. There's something God wants to do with your life. Mwambie tu Bwana najisalimisha kwako Bwana. Najisalimisha tu kwako Bwana. Yale makusudi ambayo uko nayo kwa maisha yangu, kwa ajili ya jamii ambayo inatoka Bwana. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Can you sing with me? Siyo wewe. Sing with confidence. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa, umejawa, umejawa na rehema na neema. Sema tena, kama sio wewe, kama sio. Lift those hands. Shata la braba sepe bele de broza. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema. Sema umejawa. Yeah. Mwambie umejawa. Shala barada basela baria satala raka satala brahana shala raba satala bra. Open your mouth, we are praying. There are blessings of God that wants to come upon us by virtue of birth, by virtue of being born first. We are praying that God prosper me. For the sake of my family, prosper me. Oh, kato zikatapa. Wengine jamii ambazo tunatoka hakuna chochote cha kuangalia. Mwambie tu Bwana, usiponibariki itakuwa vipi? Bwana, usiponiinua, how will things be? Shalaba reka soto labra lapra sata la bahanda raka seketela paradia lipra soto kapata. Forget about your neighbor, open your mouth and pray. Lepra satabada seprakata la bahande raka sata la bahande raka sata la raba. Lord, begin with me. Lord, begin with me. Lord, begin with me. Shala baradia lepra sata la bahande Rikala bahande zakata bahande zakata parakatala lipra sopra hande leprakata rapakata pakatoskata. I want us to pray for 10 minutes. Make sure you pray. Mwambie Bwana, anza na mimi. Uzapakatata zeprakata parada rikata labragadagada zamakanto skatada liprakazakata bahande rakasaprakata makata brahanda. Kuna malango hayajafunguka kwa jamii yangu Bwana, anza na mimi, anza na mimi, anza na mimi Bwana, anza na mimi Bwana. Makasatalaba. Maybe the door, maybe the pattern, maybe The firstborn, Rakasoprakata, Lepra Katazira, Ramahande Kazagida Lapa, Rekasopra Diga Lapa, Lepra Basata Laba, Rekasoprahande, Masata Laba. May restore the respect, may restore the honor of my parents. Masata Laba. He says, Reuben, you are my firstborn, you are my strength, the beginning of my strength, Makasata, my dignity, the excellency of the power. Rapakata labrahande, zakata zakata zapakata, liprabaga zikatata, lepra magande zagadiga zagada, zakata labrahande labragada, lepra kazikatata, masata laba. The Lord wants to deliver that family, but He wants to do it in a way that will begin with you. Ya kwamba ataanza na wewe. Rokata baba baboza, rokata baba baboza, rokata baba baboza, rokate pata pata, rakata kata pata takatoza, lepra kazika tata, la paria sata, la paria sata, shalipra magade zagada, zagade zagade zagada, rapata la dabahande, lipra sopra anda la bragada boza, ramahande kazigada ba. We bless your name, Jesus. We honor your name, Jesus. Cool the beats. Lift your hands. I want to pray for you. Jesus, Jesus, Jesus. Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, mkono wako uwe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. I pray for you in the name of Jesus. May you be the door in that family. May you be the pattern in that family. May you set the pace in that family. May you be the channel and the reason for the blessings in that family. May you bring honor to your parents. May you bring respect to your parents. May you be the first one to do what others have not done. May God flow in that family through you. I pray for you. As you're seeking God, the Lord is going to bless you. As you're seeking God, as you're serving God, the Lord is going to make your light shine so bright in that family that others will see your God. May the Lord make you a billboard that will point to His existence. Father, I pray for your church. Some of us, oh God, we come from families there is nothing to look back at. Lakini Mungu tunaomba tu ya kwamba tufanikishe. Unapotufanikisha Bwana, kuna aibu unaondoa katika jamii zetu. Unapotubariki Bwana, kuna aibu unaondoa Bwana. May it be a new chapter for our families, oh God. May we be the channels of your blessings to our families. May we be the reason why our parents, may we be the reason why our siblings will rejoice. In Jesus' name. Number two, there are people, they have to forgive their parents. Hallelujah. Kuna watu wanafaa wasamehe wazazi wao ndio wafanikiwe kimaisha. Lift your hands and say, Father, every bitterness in me, take it away.
Kama kuna machungu ndani yangu kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya baba aliyenizaa ama mzazi yeyote, ninawaachilia kwa jina la Yesu Kristo. Just surrender to him, surrender to him every pain in your heart. Surrender to him, surrender to him, surrender to him. Pengine hata mzazi aliyekuzaa alikuacha, hayuko tena. Pengine alikuzaa na akapotea. Surrender to him, mwambie tu Bwana, nakataa kubeba machungu kwa ajili ya haya. I refuse to carry pain because of this. Because when we carry bitterness, we are stopping the hand of blessings from reaching us. Take away every hatred in me, every bitterness, every wrong perception in me. Jesus, we pray. Take away every bitterness, every pain, every frustration, God. Just take it away, God. Hata kama ulikosana na mzazi, I want you to surrender. Because there are blessings that you will not have unless your parent blesses you. Open your heart to God. Mwambie tu Bwana, moyo wangu uko wazi. Ninawasamea, ninawasamea. Walionikwaza, ninawasamea Bwana, ninawasamea. I choose to forgive. I choose to forgive. I choose to forgive. I choose to forgive. The Lord is interested in your success. The Lord is interested in your breakthrough. The Lord is interested in your making it in life. Naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote naleta kwako, naja kwako, naja kwako Bwana. Sing softly. Mimi, mizigo yangu yote, sema naja kwako, naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi, mizigo yangu yote. Mwambie tena, naja kwako, naja kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi. We bless your name, Jesus. Amen. I want us, Edwin, come, I want to pray for you as we close. Nataka tukamnyoshie mikono, tukatangaze afya na amani. Unaweza kwa face madhabahu haya. Tunyoshie mikono, tumtangazie neema. Baba, katika jina la Yesu, tutamweka ndugu yetu kwa mikono yako Bwana. Wewe uliyemponya ulikuwa na sababu. Naomba tu ya kwamba kupitia uponyaji wa Bwana amekufahamu na atakutumikia zaidi. Nahum chapter 1 verse 9, mateso hayatarudi mara ya pili. We prophesy from this altar that afflictions and pain shall not happen again. The old is gone and now all things have become new. Mungu akakubariki, Mungu akafungue malango yako, akafungue baraka zako na akabadilisha maisha yako kwa utukufu wake. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Celebrate Jesus. Amen. Tumefikia hapo. Are you blessed? Are you blessed? Kama unauliza kwamba are you blessed? If you're blessed, clap to Jesus once again. Amen. I want us to give our offerings. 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 I want us to give.